من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصلى على محمد وعلى صحابته المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني السلام، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu zangu, imekuwa ni kawaida kama ni desturi, hususwa katika ulimwengu wa Kishia, kula ukisikilia Muharram hizi siku 10 kuomboleza na kufanya maombolezi na kuhutubia, kuzungumzwa mengi katika mimbari za Imam Hussein katika siku kama hizi. Wakati tukisoma thaura ya Imam Hussein, kuna umuhimu kabla ya kumwangalia kwa upande ya kwamba yeye ni nani, kwa ni babu yake ni Mtumi, mamake ni Fatima, lakini tukamwangalia kwa upande wa kuwa yeye ni mmoja katika wale maimamu 12 ambao wanadori walowakilishwa nalo la kulinda mafahimu ya Kiislamu yasipotoshwe. Uislamu waulinde usipotoshwe, ambalo ndio duri kubwa walokuwa nalo katika miongoni mwa majukumu yao. Na haya utayapata katika maneno yake wakati alipokuwa asimamisha thaura. Ukiziangalia zile anawini za yale mazungumzo yake yote yalenga hapa. Ukimwangalia babake alipokuwa amesimama kwa ajili hii, ana mazungumzo yake asema: Allahumma innahu lam yakun alladhi kana minna munafasata fi sultan wala iltimasi shay'in min fudul al-huttam, walakin linarudda al-ma'alim min dinik wa nadhhira al-islaha fi biladik fayamanu al-madhlumuna min ibadik wa tuqamu al-mu'attala min hududik. Asema hakuna kinachokibao kupigania utawala kwa lengo la utawala. Hakuna kwamba wao wataka utawala, bali wao kuwa wana haja ya malimwengu, kupata zile starehe za kilimwengu. Lakini kilichowafanya wasimame kupambana Ni kurudisha mafundisho ya dini yako ambayo yamepotoshwa na kudhihirisha islahi katika mii yako, na wale wadhulumiwa wawe katika amani na usalama katika waja wako. Ile mipaka uloiweka ilokeukwa ni kwa ajili irudi min asili, kwa kuwa isiguswe ile mipaka ambayo wewe hutaki iguswe. Katika maneno mengine atwambia, ayuhannasu laisa amri wa amrikum wahida, innani uridukum lillah wa antum turidunani li anfusikum. Mimi enyi watu, jambo langu mimi na lenu nyinyi si moya. Mimi nawataka nyinyi kwa ajili ya Mungu, lakini nyinyi mwanitaka mimi kwa ajili ya nafsi zenu. Na ukiyapata maneno ya Imam Husaini utayapata yalenga kitu kimoya, yani lengo ikiwa wao ni katika kusimama kutaka kunini, kulinda yale mafahimi ya Kiislamu na kulinda Uislamu. Kwa hivyo maimamu wa Kiislamu au maimamu hawa ambao tunawazungumza na tueleza hili majukumu yao ambao ni makubwa walokuwa waliyatukua walopoa, hawakuwataka watu wawapende wao na wawafuate wao kwa kupitia dhati yao, kwamba wao ni wane Fatima, kwamba wao ni wajukuu wa Mtume. La. Amir al-Mu'minin Ali bin al-Hussein atuambia ahibuna hubba al-Islam, na Imam al-Baqir atuambia wallahi ma shi'atuna illa man ittaqa Allah wa ata'ahu. Ukiangalia maneno ya Imamu Zainul Abidin atuambia tupendeni sisi mapendi ya kuupenda Uislamu. Maneno haya yatukuzie nini? Yatukuzie kwamba hawa maisha yao yote, umri wao wote, haraka zao zote, hakuna zaidi na Uislamu hata harfu moja. Hakuna upungufu na Uislamu hata harfu moja. Kwa hivyo kuwapenda wao ni kuupenda Uislamu, kuwatukia wao ni kuutukia Uislamu. Kwa hivyo ni watu walikuwa wakiulikana kwa tawadhu zao, ni watu wakuwa wajulikana kwa ukweli wao, ni watu wajulikana kwa uaminifu wao kwa kila mtu. Haitoshi mwenye kushikilia kuwa yeye ni mfuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait aseme nampenda Ali na namtawalisha Ali kwamba mimi namfuata yeye kila kitu changu, kisa awe yeye si faal, amebakia na hayo, lakini hako kwenye matendo, hako kwenye kutabikisha fi'lan katika saha yale aloyaamini. Amebakia ni kama nzitu, ni fikra zimebakia, amezikubali, ziko ndani ya nafsi za fikra zake, lakini katika namna anavyoishi vingine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni mbora kuliko Ali bin Abi Talib. Haitoshi kunena nampenda Mtume kisa usimfuate nyendo zake, kisa usitabikishe suna yake. Kwa hivyo Ahli Bait ni wale ambao kwamba watuambia ridha Allah, ridha Allahi ridha.
Wao wenda sambamba na matakwa ya Mungu na ridhaa ya Mungu. Alitakalo Mungu ndilo lao wao, lisilotaka la Mungu na Mungu ndio hawalitaki wao, litukiwao na Mungu ndio walitukiao wao. Kwa hivyo yardhuna, waridhia wanaoyaridhia kwa ajili ya Mungu, na wayatukia wanaoyatikia kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo zita zao, haraka zao zote yazipitia min khilali Rasulillah, kutabikisha ile barabara, ile khati alowatia Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Maneno yao, matendo yao, matukio yao, miondoko yao yote ala asasi alislam kulli. Hakuna kukeuka Uislamu. Kila ukionacho kwao ni Uislamu. Kwa hivyo tukirudi kwa Imam Hussein, mmoja katika hawa maimamu ambao kwamba tuliwazungumza, Imam Hussein ni utajiri wa umma katika kila zama, kila mahala. Ni haki ya kila jail ya kila zama imuue, imsome, imuelewe, imfuate. Kwa hivyo wakati tunapomsoma Imam Hussein tukaweza kuyaona misimamo yake, tukaziona hatua zake, tukaiona thaura yake, ambapo hizi zote utamuona misimamo yake haikutoka kwenye khati ile inayotakiwa ya Uislamu. Kawa lengo lake ni islahi, lengo lake ni kuwataka watu warudi katika maalimul Islam. Ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih, ala tarauna ila albatil la yutanaha anhu. Haki haitekelezwi, batili watu hawaiwati, yale yale ya babaki. Kwa hivyo thaura ya Imam Hussein ni thaura haya, iko hai na yaweza kuwa kula wakati kuwa ni yenye kuamka na kukariri katika wakati ambao ni munasib. Sisi twaishi na vita vya haki na batil kama alivyoishi Imam kwa wakati wake. Tuna umuhimu kumeza ndani ya nafsi zetu sera yake, mafundisho yake, ili tuweze kushinda wakati wa mpambano. Sisi hatutakiwi tuhuishe dhikra ya Imam Hussein kwamba ni mtu amedhulumiwa, kuna alomdhulumu ni dhalim na madhlum. Yametokea mambo mawili haya, lakini fakilahuma mata, walote wawili alodhulumu amedhulumiwa shakufa. Sivyo? Sisi twahuisha dhikra yake kathairin hadith, kama mwana mapinduzi mwenye lengo. Twahuisha mapinduzi haya au thaura hii Kwa kuwa yeye ni mwana mapinduzi mwenye malengo, kama mtu mwenye kadhia, kuna mambo ayapigania. Kwa hivyo alijua vipi atapambana, vipi atapambana kwa ajili ya kadhia yake, kwa ajili ya matatizo yaliyokabili kwa wakati wake. Vipi atadhahi katika kupambana na yale alokabiliana nayo. Na hii ni kadhia haya, ni kadhia iko hai. Tabqa ma baqiya dahr, yatabakia maadamu ulimwengu uko hai, hii haiondoki. Kwa hivyo kila jaili itakayokuwa kila zama ina umuhimu kumjua imamu, waielewe sera yake, waweze kupata mafundisho haya ya imam, wayaweke katika nafsi zao, waishi nayo katika dhamiri zao. Lau Imam Hussein aliweza kuwa aishi ndani ya dhamiri ya watu wote, kwa hivyo hapangaliweza kukariri misiba iliyoko katika ulimwengu, misiba iliyoko katika ulimwengu ambayo wanadamu wanaishi nayo. Lau walikuwa wameweza kumtukua Imam Hussein akawa ndani ya dhamiri zao, akawa aishi ndani ya nafsi zao, hayangalikariri haya. Kwa hivyo Imam Hussein ni a'dhamu mithalin fil adli wal haqq, ndicho kitu alokikipigania chalikuwa kimekosekana. Ni mfano mkubwa wa uadilifu, ni mfano mkubwa wa haki, kama ambapo upande wa pili ni mfano mkubwa wa dhulma na inhirafu. Kwa hivyo wakati wowote akisimama mwenye kupotosha, mwenye kutaka kudhulumu, mwenye kutaka kuwaundia watu matatizo. Kwa hivyo katika mafundisho ya Imam Hussein atutaka sisi umma uone kuna Yazidi amedhihiri, umma uone hayo. Kwa hivyo ukisha kuona hayo, kwa hivyo na wao utaundika kwenye umma mpambano wa kupambana na Yazidi leo. Na hapa tutaweza kuona sababu za kushikilia wale matughati wa zama zote wa ukafiri na wengineo ambao kwamba walioko kwenye dhalala, wakawa wamesimama kuyafuta mahali al-Hussein kwa sababu waiona hatari ya Imam Hussein, waiona ile hadithi ya Imam Hussein haikukoma na yeye. Kwa hivyo ni mafundisho ameyatoa na yeo watu waenda nayo sambamba katika maisha. Wamejaribu kuyazima haya, lakini hayakuzimika. Vile vile alionena Zainab kumwambia Yazid, kid kaidak fa wallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana. Kwa hivyo kadhia ya Imam Hussein ni kadhia ambayo yatakiwa watu waizingatie sana, kwa sababu ni mtu amekuya na amekuya kutaka kuwapa umma miongozo Wasikubali kubakia kuwa ni watu wenye kunyanyaswa na kudhulumiwa na kuonewa. Kisa mtu wa yeo, mtu wa yana hana tofauti na wayeo. Yana twalikuwa na Yazid, twalikuwa na Umar bin Saad, twalikuwa na Shimru bin Dhiljawshan na wengineo ambao na askari wa upande wao, na upande wa pili kulikuwa na Imam Husaini na wafuasi wake. Hawa upande huu tukizungumza Yazidi na Umar bin Saadi na wengineo, ni watu wamekufa ziwiliwili zao, lakini miondoko yao yaishi katika maisha, yaenda yaendelea. Kwa hivyo hawakuwata kuwa wako kwenye dunia siku zote. Hakuna budi ikiwa wako wao waweko na upande wa pili. Na haya ndiyo malengo ya Hussein alipotaka ile man yansuruna, man yughithuna, man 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 man. Hii hadaf alosimama nayo. Kwa hivyo akidhihiri Yazidi, kila dhihiripo Yazidi na Umar bin Saadi, huku kudhihiri Husaini na mfano wake, lazima wapige zita kwa njia zote. Kwa hivyo mimbari za Ashura kwa kupitia tarikhi ndefu ni mimbari za Uislamu, ndio zalaweza kuhifadhi turathi za Ahlul Bait zisiweze kupotea. Pia mimbari za Ashura zimeweza kuongoza kila mwaka miatul ulufu min ashabab, kuwasilimisha na kuwaamsha ili washikamane na khati ya Uislamu, washikamane na dini. Na mimbari hizi zawafahamisha kwamba kuna kadhia mukaddasa, kadhia takatifu katika maisha, yastahiki watu kutoa kizuri chao, ruhu zao na kizuri chao chochote kwa kukitetea kitu hiko, nayo ni dini. Kwa hivyo tukiwa sote tuna haja ya Hussein alayhi salam, tuna umuhimu wa kuliuliza suala, vipi tutaweza kuikurubisha na Hussein? Jawabu itakuya kwa kuweza kukuta hakika ndogo ambayo ni pesi. Hussein amepigana kwa ajili ya kadhia, kwa ajili ya yambo. Kuna kitu ambacho Imam Hussein alikuwa akikitetea na atumia nguvu zake zote kwa ajili ya kukihakikisha kitu hiko, na akawa ndio matakwa yake katika uhai wake wote jambo hilo, na akawa ahimiza watu, makundi na watu pweke pweke, ili wae wasaidie, wasimame ili walihakikisha jambo hilo. Imam Hussein hakusimama kwa lengo la nafsi yake. Imam Hussein hakuwa na matakwa yake hasa katika nyuma ya thaura yake. Alikuwa ni mwana mapinduzi, hakuwa ni mwenye kufanya biashara kwenye thaura yake ya kidunia. Ulingano wake wa kutaka nusra haukuwa ni ulingano wa kwamba yeye uko na makero fulani Ataka wenye kumwondoshea makero yale. Yalikuwa ni ulingano wa mwana mapinduzi, ataka kupata nusra katika malengo yake. Na kawaida ukitaka kuikurubisha na mtu ni kusimama ukataka kuyahakikisha matakwa lake yule mtu, ala alaqali uonekane wasimama katika kuhawil yafikie kwenye matakwa yake yule mtu. Ni nini matakwa ya Imam? Alikuwa akitafuta nini katika majangwa ya Iraq? Atujibu ya mwenyewe, ala tarauna ila alhaqi la yu'malu bih wa ila albatili la yutanaha an. Hamuyoni haki imetupwa, haitekelezwi. Hamuyoni batili ndio ilotawala kwenye saha. Kwa hivyo Imamu akutaka wewe na mimi usimame na mawqif ya kuwa ni mwenye kuwa upande wa haki, kumnusuru mdhulumiwa, kutekeleza haja ya mwenye shida, kukataa uadui, kushiriki katika masharii ya ubinadamu, kupambana na tughyani popote inaposimama. Kuikurubisha na Hussein ni lazima kujitahirisha na ubinafsi. Ni uletu tujizoweze nafsi zetu katika kumpenda Imam Hussein, yani kwa kuipenda haki na kuipenda kheri. Ule mtu ambao kwamba mwenye kujitolea nafsi yake kwa ajili ya haki, kwa ajili ya uadilifu, kwa ajili ya kutakia huria ile aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kutetea ardhi za umma, na kwa ajili ya kumtetea binadamu, na kwa ajili ya kumtakia uhuru mwanadamu, huyo huwa amebadilika, amekuwa ni rafiki ya Hussein. Kisa amekuwa ni sehemu ya historia ambayo kwamba haiwezi kusahaulika mtu yeye. Kwa hivyo kujitahirisha na ubinafsi ni uzito sana, lakini tumeona pametanguliwa na kipendi kama huyu aloyafanya Imam Husaini na ashabi zake. Sisi hatukuweko katika mawanda ya Karbala wakati alipoinua sauti yake, hal min mughithin yughithuna, lakini uke huo wazunguka tayari wapita katika mashikio yetu, tuisi kama tuko tayari kuitikia, tutayari kuitikia ama hatuitikii, au tutakuwa kama wale walokuwa ziziwi siku ya Ashura, khutba zote alizitoa Imam Husaini wakawa ziziwi Banu Umayya na wafuasi wao. Kisa sampuli ya maokozi ya khatalifiana kitabia na nau ya zita zilivyo. Siku ya Ashura yalikuwa ni maarakatun damawiya, ni mauaji. Kwa hivyo ighatha ile yatimia birakati dami fi sabilillah, kwamba na wewe walikuwa uko ni kuimwaya damu yako kwa ajili ya Mungu, ambapo baada ya hapo, ambapo baina zita za yao ikiwa ni mambo mengine, kwa hivyo na maokozi itakuwa ni sampuli yake ingine. Hussein amepigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akataka tumnusuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Yeye alisimama kwa ajili ya kuunusuru Uislamu, kwa ajili ya zile maadili ya Kiislamu yawe yatarudi katika kutekelezwa katika jamii, kwa ajili ya kujilazimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima tuwatupe shuraka, tuwatupe masanamu. Masanamu si lazima wale masanamu wale wenye kuabudiwa wale kuabudiwa. Kuna masanamu sampuli nyingi wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ili tutekeleze faradhi za Mungu, swala, siamu, haji, zaka, kwa ajili ya kuhifadhi mipaka ya Mungu kwa jihadi na kuamrisha mema na kukataza maovu, kwa ajili ya wanyonge walio katika ardhi hii, kwa ajili ya wale wadhulumiwa, kwa ajili ya mafukara, kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hivyo tukiwa twampenda Hussein ndani ya nafsi zetu, mapenzi ya kweli ni yule tu kumwokoa Hussein. Vipi kumwokoa Hussein? Yasife misingi aloipigania, yale aloyapigania pale, watu wawe kila wakati wasimama kuyapigania. Kwa hiyo kila wasimamao kuyapigania yale aliyopigania, kwa hivyo hao wako na yeye, ambapo Imam Husaini amemwaga damu yake tahara swafi ya vijana zake, nduze, ansari wake watukufu, kwa ajili ya hayo aliyoyapigania. Kwa hivyo ni tusimame, yasifishwe haya mabadi, hii misingi aliyoisimamia, akapigana kwa ajili ya misingi hiyo, na kwa ajili yasiishi yale ya Yazid na ya kina Umar bin Saadi na wengineo, kile kijopo cha utawala ambacho chalompiga zita Hussein kisiweze kusimama na yale yake na yale yao. Kwa hivyo sisi tukiwa hatukuweko katika ardhi ya Karbala wakati alipotutaka Imam Husaini nusra ili tuishe na yeye katika maraka ya kutoa miili yetu kwa kutumia panga zetu, lakini leo tuko na tunaweza kuishi maraka ya kupambana na yale aliyopambana yeye kwa uslubi wetu ambao tutaweza kupambana nao, itakuwa ni munasibu. Kwa hivyo sisi wakati tukisoma sera ya maimamu na dhikra ya Imam Hussein na yale misiba yao mikubwa iliyowapata, kwa hivyo sisi ni kwamba hatutaki tusimame hapo peke yake, tukiwa huku twasikitika, lakini na upande wa twasikitika, lakini na kiwa tumeiweka akili mbea atifa, yani sikitiko letu liwe litaongozwa na akili, yani kweli yale mabadi aliyopigania yasiwe ni yenye kufanya nini, kufishwa, yahuiki. Dhikra Ashura ambayo karni na karni zaendelea, ya kijana akulia katika kuyaona mambo haya, alokuwa huzeeka kwa kuyaona mambo haya, na kula siku ya kuzika na kupanuka na kuendelea katika kila mahala ambapo kwamba kuna Uislamu wa taharra. Kwa hivyo na itaendelea khati kama hii. Kwa hivyo ni lazima tukiwa sisi twamtaka Imam Hussein, twampenda Imam Hussein, yani tuishi na yale yake, tusimame katika kuyatetea yale alokiyatetea Kwa uslubi wetu, ambapo uslubi kama huo utakuwa ni munasib na itakuwa ndio tutaweza kuutekeleza. Sisi tuwapenda Alibaiti Rasulillahi wote kwa sababu wao wamempenda Mwenyezi Mungu, wampenda Mwenyezi Mungu, na sisi tumpenda Mwenyezi Mungu na tuwapenda wao. Na kwa kuwa wao wameitukua risala ya Mwenyezi Mungu, kwamba wao wamepigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yote hayo yaliyowapata ni kwa ajili ya Uislamu, yote hayo yaliyowapata ni kwa ajili ya umma, kuutetea umma. Walitoa kile wanachokimiliki kumpa Mungu. Kwa hivyo mahaba yetu kwa wao si mahaba dhatia kwa sababu ya ukuruba, ni kwa, wala si kwa urafiki, si kwa ujamaa, ni kwa sababu ya Uislamu. Ni mapenzi ambayo ya faradhia yuletu kwa kule kunasibika kwetu na ile misingi ambayo aloinuka nayo Imam Husaini katika thaura yake. Imamu alitaka islah, hakutaka islahi kwa familia yake, hakutaka kwa kijiji, hakutaka islahi kwa mustawa wa watan, alitaka islahi kwa mustawa umma alislamia. Na umma alislamia si umma uliokuwa wakati wake, akusudia ni umma kutoka wakati wake mpaka mwisho. Kwa hivyo atuambia sisi katika kuinuka kwake kuyafanya haya, fikirini katika kupambana na matatizo yenu na kadhaya zenu, mtapambana nazo vipi? Mkiwa nyinyi, yani Imam Hussein hatutaka kiwa sisi tumekadir na kukadis kazi yake alosimama nayo, tukampenda. Kwa hivyo kumpenda kwake yeye atuambia basi simamani na kadhaya zenu, matatizo yenu mutapambana nayo vipi? Kwa kupitia Uislamu ule utukuziwio na babu yangu, Uislamu utukuziwio na babu yangu, ambao kila mahala palipoharibika muete islah. Kwa hivyo mufikiri kadhaya za umma. Imam Hussein ataka tufikiri kadhaya za umma, tusiwe ni watu wanaotuna ubinafsi. Kila mmoja katika sisi awe ni Muislamu ambaye hamu yake yote ni Uislamu wote na Waislamu wote. Tusiishi kwenye ubinafsi au aila au uwatan. Kwa hivyo tuishi kwa kirisala kama tulivyoona maimamu walivyoishi kirisala, na kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, mathala almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathala aljasad alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'iru aljasad bis-sahari wal-humma. Yani kikamilifu kwamba jamii ya Kiislamu kwa jumla ni kama mwili. Kwa hivyo mwili wako hauwezi kupata raha ikiwa ndani kuna kiungo kina tatizo. Na wakati kitakapokuwa kina kiungo kina tatizo, kwa hivyo hukitaki raha, yani mwili mzima kwanza wataka kutatua tatizo la kile kiungo, kwa sababu kile kiungo ndio chakosesha raha mwili mzima ukifanyie dawa kiungo. Kwa hivyo na lazima uhakikishe kwamba ile dawa isiwe itaita matatizo ya baki ya ziungo zingine. Haiwezekani mwanadamu kufanyia dawa mkono wake ikiwa maradhi yasambaa katika sehemu za mwili wake.
Na haimkiniki kufanyia dawa mkono wake ikiwa dawa ile itabadilika iwe ni maradhi ieneze kwenye mwili mzima. Kwa hivyo huwa lazima ahakikishe kwamba dawa ile itakuwa ni yenye kupoza ile na haitaita matatizo kwenye ziungo zingine. Kwa hivyo tunayopenda kuyarudia katika kilima cha Imam Hussein aliponena kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi, ni kwamba yeye aangalia saura hii kwenye uwanda wa Kiislamu alwasia, yani khati ya Kiislamu almumtadda fi hayati almuslimina jamia. Haangalii pale, aangalia pale na mpaka mwisho. Kwa hivyo upinzani wa Yazid na Imam Hussein kwa Yazid, ingawa yeo kuna lugha za kuwa za tofauti kwamba Yazidi alikuwa Sham, Imam Hussein uko Hijaz. Kwa hivyo ziko zile lugha wanena, kwani basi kila pote la angalia upande wake, aliyoko Hijazi angalia matatizo ya Hijaz, aliyoko Sham angalia ya Sham. Kwa hivyo aliyoko Hijazi asitake kuingilia mambo ya Hijaz, ya Sham. Haya ndio mantiki ambayo tunayaishi katika mimingi ya Kiislamu. Kwa hivyo wakati tutakapokuzingatia kama haya, kila mmoja kuangalia matatizo yake ni yake yeye na mhusu yeye, japokuwa ni yula hisabu ya qadaya al-umma. Haya Imam Husaini atufundisha hapa kwamba sisi ni lazima tuna jukumu la kuangalia kadhaya za umma, si za ubinafsi. Yeye hakuangalia kadhia kwa upande namna, kwa upande huo. Yeye aliyemwangalia Yazidi kwamba ni khalifa wa Waislamu, suluki zake tayari zitakuwa ni matatizo kwenye suluki za Kiislamu kwa jumla wote. Ndia yake katika kupelekesha idara na majukumu yatakuwa na kinyume na yale yanayotakiwa yatekelezwe. Kwa hivyo alizingatia Imamu mushkili wa Yazidi ni mushkili ambao waugusa umma wote wa Kiislamu, kwa sababu uko mahala ambapo kwamba yeye ni hakim, ambao una upana wa salahiyati, na ikiwa ni mtu hana sifa za kustahiki kuweko mahala pale. Kwa hivyo haya ndiyo aliyomfanya Imam kuinua sauti yake na kuwataka watu waisikie na kuwataka watu wawe na yeye, lakini ikawa sauti kusikiwa yani ni kwa udogo sana. Yalokuweko kwenye wahi yalikuwa ni mangine. Mtu alikimwambia mwenzake tutafanya nini na nguvu za dola ni kubwa zaidi kuliko nguvu zetu, tutafanya nini? Kwa hivyo kama kwamba wao wana wajibu wa kusarenda kwa dola. Mwingine amtia hofu sahibu yake kuambiwa utakatiwa mshahara ukisimama kufanya lolote dhidi ya utawala. Mwingine amtia hofu mwenzake, utavundiwa nyumba yako, utarahibiwa masalihi yako. Kwa hivyo akaweza mtawala huyu kuweza kuikusanya ile saha, yani wote ikawa ni wenye kumuayidi yeye na wenye kumpinga wakawa wenye kunyamaza kimya. Kuna na walokuwa ni muhaidina, hawako popote, wakakaa katika milima hangalia.
Ambapo mambo yalivyokuwa yalikuwa yahitajia sauti kubwa, mvumo mkubwa kutoka kwa umma dhidi ya utawala, ili kuweza kuunda dhihnia mpya ya kuweza kuwashajiisha wale ambao kwamba waliokuwa hawamiliki uwezo wa kuharikisha ushujaa wao, kwa sababu ni watu walikuwa hawasikii chochote kuzungumzwa dhidi ya utawala. Kwa hivyo haraka ya Imam awatanabahisha na kuambia nyinyi ni ummati Muhammad, na huko kuna fasadi kwenye utawala, na yeye ameinuka kwa ajili ya kutaka kuleta islah, wataka wamfuate. Haya ndio ile mas'alatul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Na yeye uko katika hali ya kulinda ile mafahimu ya Kiislamu ambayo tayari yaharibiwa. Wakati kama huu huwa kila Muislamu lazima awe ni mlinzi, kila mkazi katika Uislamu awe ni mlinzi wa Uislamu, wa kulinda mafundisho ya Kiislamu. Kwa hivyo usalama wa jamii ni kulingania mema na kupambana na minkar ambao yaweza kuangusha maisha ya umma kifikra, kisiasa, kiuchumi, kiusalama, kijamii. Kwa hivyo Imamu alikitaka watu wafungue akili zao kwa zile anawini alikuwa akizitumia mbalimbali, na wafungue roho zao, watu wawe na hisia ya kuhisi yale machafu yanayofanywa, yale mambo yanayoendelea yako dhidi na Uislamu. Kwa hivyo ndipo pale akaponena alimna faman qabilani biqabuli faman qabilani liqabuli alhaqi fallahu aula bilhaq, mwenye kunikubali mimi kwa sababu ya kuikubali haki. Yani awaambia watu fikirini katika haya niwaambiayo, fikirini katika haya masala niwaleteayo, na fikirini misimamo yangu nalosimama hapa, muangalie. Na mwenye kunirudi kwenye haya na asikubali, hoyo atakuwa ameikataa haki nalokuya nayo. Kwa hivyo mimi taondoka kwenda mbele, sitorudi nyuma, lakini na huku nikisubiri mpaka ule wakati ambao kwamba watu watafunguka yula haki na watakuya kuiona haki. Kwa hivyo Imam alikuwa ataka kuzifungua nyoyo za watu, na huku Yazidi lengo lake ni kuzifunga. Kwa hivyo upande ule ba Yazid ima ni maslaha, ni manfaa, wengine kwa sababu ya kutishika, lakini zaidi ni maslaha. Si kwamba walikuwa hawana qinaa na kumfahamu yale amazoinuka nayo Imam Hussein. Kwa hivyo Imam Hussein katika thaura yake hii, japokuwa aliungwa na mkono na watu wachache, alisimama mpaka mwisho kumwaga damu zake. Hii ni kutuambia sisi tutamke haki na waikatae ulimwengu mzima, lakini si tuzungumze, tuambie watu, tuwaoneshe ya sawa, ulimwengu mzima wayakatae. Kwa hivyo hakuna budi utakuya wakati ambapo watu watakuya kupambana na kadhaya zao na matatizo yao. Hakuna budi kilima cha haki kitakuya kudhihiri, pamoja na kwamba kuna uzito utakao kuweko. Hii Ndiyo Ashura, ambapo yatufundisha sisi tuwe ni watu tupambane na matatizo yetu kama yeye alipopambana na matatizo yao yalokuwa ya wakati ule, na akatutupa mafundisho ambayo yatakuwa ni mfululizo watu waende nayo sambamba katika kupambana na kadhaya zao. Imam Hussein amebakia, dunia yote leo iko katika kumtaya yeye na kutaya thaura yake, na thaura yake yafanya kazi, na wale wenye kufanya mapinduzi walitumia jina lake kupambana na zile tawala za jaur, wakilitumia jina lake Waislamu wasimamisha dhikra yake, na kila zikia siku kama zile za msiba ambao yalotokea mambo kama yale, waendelea na kumtaja mpaka leo. Ama wale waliomfanyia mabaya yale, na hii ndiyo tarikhi, watakao kusimama na haki hata watakufa, tarikhi haitowatupa, hawatosahaulika. Lakini watakao kuwa wa batili na wena nguvu, watakao kuwa na nguvu watakwenda, na watakapokwenda watakuwa walipokuwa hawa. Wale walomuua na waloshiriki kumuua walipata udhalilifu na utwevu, walikufa hali mbaya, waliuawa na kukanyagwa kama walofanya wao kumkanyaga mwili wake kwa miguu, walikifukuzwa kutoka mui huu wakitoka mui huu. Katika umuhimu ambayo tulioyasoma katika thaura hii ni kwamba Imam amesimama na amepiga ukee wake na ataka wampendao yeye wabakishe sera yake, mabadi yaloyapigania tuyabakishe, na ya upinzani tupambane naye. Kwa hivyo atusaka sisi kila jaili isimame wakati akisimama Yazidi kwa kwenye jaili ile, wakati akisimama Umar bin Saadi kwenye jaili ile, akisimama Shimru kwenye jaili ile. Kwa hivyo na huku upande wa pili wasimame venye kuivunda ile mabadi ya Yazid yasiwe yenye kuishi katika dunia hii. Ni lazima tusikate tamaa, tuwe na uamuzi kawia katika kupambana na mambo yetu kwa uslubi wetu. Maovu ni kunyamaa, yani ukiwapata maimamu mara nyingi katika maneno yao utawapata ile kunyamaa kwa umma, kutotoa sauti zao, kule kunyamaa kwao yalikuwa ni silaha kubwa kumpa adui kuweza kulifanya litakalo. Hizi sauti zina dori, sauti za watu zina dori. Ikiwa umma mahala pa maalafu ya watu wataitoa sauti yao kulikataa yambo, kwa hivyo hata kama ule dikteta atafanya, lakini hataweza kufanya kama vile alivyokuwa ameamua atakufanya. Kwa hivyo uamuzi ndio wenye kuleta mafanikio wakati watu wakiwa watasimama na uamuzi na wakiwa wako kwenye haki, na wakawa haki kama ile itabakia kwenye nafsi zao, wabakia kwenye misimamo yao bila ya kujali watu, bila ya kujali ulimwengu mzima kwa kinyume na yeye. Kwa hivyo haya ndiyo mafundisho ambayo tuliyopata kwa Imam Hussein. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kwa ni watu wenye kunufaika na mambo kama haya, yani tuwe karibu na watu kama hawa, tuweze kupata mazuri ambayo walionayo watu hawa, tupate yale ya mwamko, tupate yale ambayo yenye yeo hali za ya sehemu zetu zilivyo zahitajia watu watukue mafundisho ya Imam Hussein, tuweze kutaharaki kupambana na matatizo yetu. Haya matatizo yaliyotukabili yataka sauti kubwa kupambana nayo. Mambo kama haya hayafai katika mambo kama haya kuwatia watu wawili watatu.
Ni lazima umma usimame. Kusimama kwa umma ndipo haya kwaweza kupatikana mwangaza. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia khairi, kila la khairi atuonyeshe, kila baya atuepushie. Assalamu alaykum.